Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu kama ilivyo ada na kawaida, na hasa katika fani za aina mbalimbali. Baada ya kuwa tulikuwa sana tukitazama katika fani ya balagha almajazul mursal, na tukaona alaka zake zile ambazo ni muhimu zaidi. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, leo tutaendelea katika fani ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kabla ya kuingia rasmi katika darsa yetu, huwa tuna maneno mawili matatu ambayo tunayopeana kwa lengo la kujengana kiilmu, kimaarifa na kiujuzi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Leo nitakupeni neno ambalo linalosema man lam yakun hakiman la yazal saqiman. Hili ndo neno ambalo nitakalo kuzindueni kwalo siku ya leo. Jitahidini sana vijana wangu kuwa ni watu wenye hikma, wenye busara, lakini wenye ilmu, wenye maarifa, wenye ufahamu pia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika watu wa hikma anasema man lam yakun hakiman, yoyote yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumjalia kuwa mtu huyo ni mwenye hikma, lam yazal saqiman, basi bila shaka hatoacha kuwa ni mgonjwa kila siku. Yani ukimwona mtu hikma hana, huyo mgonjwa ujue ni kumwombea shifaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah amponye maradhi yake, kwa sababu siku zote mtu akikosa hikma maana yake ni mgonjwa wa akili, ndio maana yake. Akili yake ina shida, akili yake haipo sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sisi tunakwenda sawa? Wewe mzee Sazo unanielewa eh? Tunasema man lam yakun hakiman, yoyote yule ambaye hakuwa ni mtu mwenye hikma, lam yazal saqiman, huyo haachi kuwa ni mwenye ugonjwa. Ukisikia lam yazal, hii inaitwa fi'lu tufidu listimrar, ni kitendo ambacho kinachofidisha kuendelea. Manake hatoacha, manake huko mwanzo ni mgonjwa, sasa ni mgonjwa na ataendelea kuwa nani? Kwa sababu hekima hana katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo unaposoma ilmu ya dini, muombe Mwenyezi Mungu sana kujalie hikma. Hata anayepewa hikma huyo amepewa kheri nyingi sana, kwa sababu ukiwa na hikma utafikiria cha kusema. Hiki nikisema katika jamii kitaleta shida. Ukifikiria hilo unaona naam, kitaleta shida. Masalih na mafasidi, utapima baina ya maslaha ya hicho unachotaka kusema na mafsada, kwa maana maharibiko ya unachotaka kusema. Ukibaini maslaha ni makubwa kuliko mafsada, basi bora ukae kimya. Hizo ndo hikma. Na ukabaini mafsada yatakuwa ni makubwa kuliko maslaha, basi unakaa kimya katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Sio kuropoka ropoka kusema sema kama umekatika kichwa, hikma huna. Man lam yakun hakiman lam yazal saqiman, yeyote yule ambaye hakuwa ni mtu mwenye hikma, basi bila shaka mgonjwa huyo. Tafutieni hospitali ya kwenda kumtibu maradhi ya akili, ana shida katika akili yake. Inshallah Hivyo siku ya leo biidhnillah tutakwenda kutazama darsa ya sarfa biidhnillah. Mzee wa sarfa yupo pale kama kawaida yake. Naam, tunasema wa amma ismul fa'ili wal maf'uli min ath-thulathi al-mujarradi fal akthara an yajia ismul fa'ili minhu ala wazni fa'il. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hapo ndo penye raha mzee wa sarfa. Tunasema wa amma ismul fa'ili, na amma jina la mtendaji. Sawa, yani mtu anayetenda au anayefanya, jina la mfanyaji. Sawa. Walmafuuli, na jina la anayefanyiwa. Tunakwenda sawa. Minathulathi almujarrad, ikiwa majina haya kwa maana la anayefanya na anayefanyiwa yakiwa yanatokana na kitendo chenye harufi tatu za asli. Sawa. Fal akthara, mara nyingi sana sana huja jina la anayefanya na jina la anayefanyiwa, huja ayajia ismul fa'ili, mara nyingi sana huja jina la anayefanya, minhu, miongoni mwa kitendo hicho ambacho kina harufi tatu za asili, huja ala wazni fa'ilin, katika uzani unasomeka fa'ilun, dhahibun, akilun, qari'un, dhahibun. Tunakwenda sawa? Ndo sarfa hiyo ujue. Sasa huja ala wazni fa'ilin, katika uzani wa fa'il. Taqul, utasema hivi nasirun, mwenye kunusuru. Ismul fa'il min thulathiyye almujarradi. Tunakwenda sawa? Nasirani, wenye kunusuru wawili wanamume. Nasirun, wenye kunusuru wengi wanamume. Nusarun, wenye kunusuru. Hii inaitwa jam'ul qilla, yani ni jumla ya watu lakini wachache, sio wengi, sio wengi sana. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo nusarun, sawa. Lakini kuna nusarun, ismul fa'il hizo min thulathiyye, alafu kuna nasratun, ismul fa'ilu min thulathiyye, lakini kuna nasiratun, ismul fa'il, huyu anakusudiwa mwanamke mwenye kunusuru, lakini nani? Hii tau tadullu ala al-untha, inajulisha huyu ni mwanamke. Nasiratun, mwenye kunusuru, si ndio? Nasiratani, wenye kunusuru wawili wanawake. Nasiratun, wenye kunusuru wengi wanawake. Wanawasirun, wenye kunusuru wengi. Hii inaitwa jamu taksiri bihi alifu zaid ba'dahu harfan. Sawa? Kwa maana hii nawasir, kwa maana wenye kunusuru wengi kabisa. Hii inaitwa jamu taksiri, yani ni jumla iliyovunjika vunjika. Kwa nini? Hii inakuwa bitaghayyuri sighati mufradihi, kwa ajili ya kubadilika sigha au tamko la umoja wake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa watu wa sarfa wanapoisema ismul fa'il katika thulathi almujarradi inakuja katika wazni wa nasirun, sawa. Wakasema nini? Biziadati alifi, sawa, kwa ajili ya kuzidi nini? Alifin dalatin ala annahu ismul fa'il, alifu ambayo inayojulisha kwamba hilo ni jina la mfanyaji. Wa kasri ma qabla akhirihi, na kutia kasra kabla ya mwisho. Angalia hapa, na imezidi alifu ambayo inaonyesha nani? Mfanyaji. Alafu kabla ya harufi ya mwisho ina nini? Ina kasra. Ndio maana tunasema wa kasri ma qabla akhirihi, na lazima ismul fa'il iwe na kasra harufi ya kabla ya mwisho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii ikiwa katika uzani wa fa'ilun.
Nasirun. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo aini kalima lazima iwe maksura abadan au maksura daiman. Ukisoma katika fani ya mantiki, katika kanuni ya alistiqra, wataalamu walifuatilia sana katika istiqra, wakabaini kila ismul fa'il ikiwa ala wazni fa'il lazima harfi ya pili iwe maksura. Ndio wakaandika wakasema wakasri ma kabla ya akhirihi, na kutia kasra kabla ya mwisho wake. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yani ili kuyafahamu vizuri maneno ya Allah na kuyafahamu vizuri maneno ya Mtume Muhammadin na kuyafahamu vizuri maneno ya wana wa vioni pamoja na masahaba, lazima hizi fani wewe unazijua harfiyan, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tunakwenda sawa sawa? Lakini hii ismul fa'il kuna wakati inakuja kwa malengo mmoja, inaweza ikaja lidilalati ala alfa'ili alhaqiqi, kwa dalili ya kumjua mtendaji wa kweli wa hakika. Tunakwenda sawa? Inaweza ikaja ismul fa'il, lakini malengo yake inataka kumjuza mfanyaji wa hakika. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo akitoa mtu aya inni dhahibun ila rabbi sayahdin, anasema Nabiullah Ibrahim, mimi nitakwenda kwa Mola wangu, atafanyaje? Ataniongoza. Tunakwenda sawa? Mzee wa sarfa, tuko sawa? Sasa inni dhahibun ila rabbi, dhahibun ni ismu gani? Ismul fa'il. Tunakwenda sawa? Kwa kuwa ni ismul fa'il, mtu akitoa aya namna hiyo, mwanzo anamwambia tulia kwanza, hii ni ismul fa'il, naomba uniambie malengo ya hii ismul fa'il kukaa hapa, imekaa kwa dalili gani? Lidilalatin ala alfa'il alhaqiqi au lidilalati ala alfa'il almajazi.
Tayyib.
Tunakwenda sawa? Imekaa hapa ikimjulisha ni faili wa kweli, au imekaa hapa kumjulisha ni faili lakini majazi, sio hakika, ana maana nyingine, sio maana hiyo. Unaona kazi hiyo? Kwa hiyo wewe toa aya zako, watu wanakuangalia tu. Toa hadithi zako, watu ukitua tu wana wewe, ndio watu wanabaini kabisa kumbe hamna kitu katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah. Namba mbili, inaweza ikaja ismul fa'il lidilalati ala alfa'ili almajazi, kwa kumjulisha fa'il lakini kimajazi tu, sio hakika. Sawa? Kwa nini? Liitlaqi alfa'ili ala sasa, kwa sababu anawezekana akawa ni ismul fa'ili lakini pale alipowekwa anafasirika kama ismu mafuul. Kwa mazingira kama hayo tunaita ni ismul fa'il majazan, ni ismul fa'il kimajazi. Kule katika fani ya balagha inaitwa majazu almursal. Sawa, tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wewe mzee Ahmadi hapo unanielewa? Leo nikitoa mtihani hapo najua utapata, utakula hela yangu, sitoi leo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kama vile mfano ukisema la asima al-yawma min amri la, sawa, hakuna la asima al-yawma, hakuna atakayehifadhiwa. Maana yake la maasuma al-yawma min amri la, hakuna atakayelindwa, atakayeokolewa kutokana na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii amri ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Hii pia ni majazi. Sawa? Majazi gani? Hapo ukipata nakupa hela. Majazi gani? Tusemeni la ilaha illa Allah min amri llah, kutokana na amri ya Allah.
La ilaha illa Allah.
Sawa? Kwa hiyo tunachosoma sisi ni hili neno la asima, asima fa'ila asima, ndio tunachokisoma sisi katika fani ya sarfa. Tulisoma hii asima katika fani ya balagha. Leo tunasoma asima ismul fa'il katika fani ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema Nabii Ibrahim aliposema inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi nakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ana inni dhahibun, mimi ni mwenye kwenda, kwa maana ninakwenda ila rabbi, kwa Mola wangu, sayahdin, ataniongoza.
Tunakwenda sawa? Maanake hiyo ni ismul fa'il alhaqiqi, dalatu alayhi haqiqa, yani inajulisha ukweli kabisa kwamba huyu ni ismul fa'il kwa sababu ndo alofanya tukio hilo, sio majazi hapa. Tunakwenda sawa? Lakini la asima, hii ni majazi, ni ismul fa'il lidilalati alayhi ala almajazi, inajulisha kwamba ni ismul fa'il lakini inajulisha kitu kingine, liitlaqi alfa'ili ala almaf'ul. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo ukisema dhahibun ila rabbi, dhahibun aslu lkalima dhahaba, hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi alifu dallati ala alfaili alhaqiqi baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara dhahaba dhahaba. Thumma kusrat ainu lkalima litamami binai lwazani walitakhawfi ala tashabuhi bifili bialfi dallati ala musharakati baina lithnaini fasara dhahibun. Tunakwenda sawa? Faudghimat fi laya fasara inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi ni mwenye kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hawezi kuniacha Mola wangu, ataniongoza tu katika hali za namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo akija mtu ambaye ni usinibaini akakutolea aya inni dhahibun ila rabbi sayahdin, moja kwa moja unamwambia naam, umeisoma aya vizuri kwa makhraja yake, kila harufu imeweka mahala pake. Swali langu ni moja, dhahibu ni ismul fa'il. Swali ni moja, imekuwaje ismul fa'ili hapa na inamaanisha nini? Gharadhu yake, malengo yake ni nini? Ni ismul fa'il alhaqiqi au ismul fa'il almajazi? Kama ni alhaqiqi, nini kimekujulisha kama ni fi'il, nini ismul fa'il alhaqiqi? Na kama ni majaz, nini kimekujulisha kama hii ni ismul fa'il almajaz? Kwa hiyo akianza kuletea habari za ha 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 ha, unajua huyo ni mwalimu lakini akwambia jambo dogo hilo, hiyo ni ismul fa'il alhaqiqi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza iwe ismul fa'il lazima iwe na alifu dallatu ala alfa'ili, na kwa baada ya kuwa ina alfu dallatu ala alfa'ili lazima ainul kalima iwe maksura. Nini sababu ya ainul kalima kuwa maksura? Ni kwa sababu kama itaachwa kuwa maftuha, maana kutakuwa na mfanano mkubwa baina ya alifu lilmusharaka baina alithnaini, na sasa kwa hali ya namna hii tutakuwa tumechanganyikiwa, hatuelewi alifu hapa inakusudia kitu. Alafu pili, tamamu binai lwazni, ili kutimiza ile jengeo la uzani wake failu. Sawa. Kwa hiyo hauwezi kusema faalu, ukisema hivyo itakuwa ni kitu kingine. Sawa sawa. Faala, ukisema hivyo inakuwa alifu lilmusharakati baina alithnain, lakini ukisema failu inakuwa alfu dallatu ala alfa'il. Sasa utajua ni alifu dallatu ala alfa'il haqiqa au alifu dallatu ala alfa'il majaza bisiyaqi alkalima, kutokana na siyaqi ya maneno. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo dhahibu mmeiona i'rabu yake kwa mujibu wa sarfa. Lakini kadhalika ukisema la asima, asima aslu lkalima aswama, hadha fi'lu thulathi lmujarradi fazida fihi alifu dallatu ala alfa'ili baina almajazi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara aswama. Thumma kusrat ainu lkalima litamami binai lwazni wa takhawfi an tashabuhi bialifi lmusharakati baina alithnaini fasara asimu. Tunaona sawa? Faudghimat fi layati fasara la asima alyawma min amri llah. Tuseme la ilaha illa Allah.
Ndio maana tunasema jamani, ukimwona mwalimu Usinibaini anakurupukia kurupukia maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya wanavioni, mustalaha za ajabu ajabu, mustalaha wameziweka wanavioni, yeye anakurupukia tu mustalahati hizo, basi jua kabisa huyu ni mwalimu Usinibaini na inatakiwa aning'inizwe tu. Ndio maana yake. Tusemeni la ilaha illallah. Kwa msomi yoyote ambaye ana akili timamu, akiyasikia masomo haya namna ambavyo tunavyoyafundisha, anabaini kabisa kumbe watu inatakiwa wakae darasani, waache ujanja ujanja, mambo ya kunukunukuu huku na kule, unachukua chukua maneno, unachukua kitabu unajisomesha mwenyewe, unatoa makosa we mwenyewe. Haiko vitu vya namna hiyo. Kwa mwenye akili timamu kabisa na anayejua nini maana ya ilmu, lazima akiasikia masomo haya aseme naam, panahitaji watu wakae darasani na wasome alifu kwa ujiti biidhnillah. Tusemeni la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Ukiwa nayo haya huwezi kurupukia vitabu, lazima utakaa chini, utakunja miguu, watu watakusomesha, ilmu utaipata, hikma itakuja, mambo yatakwenda sawa. Man lam yakun hakiman la lam yazal saqima, yeyote yule ambaye hatokuwa ni mwenye hikma na busara, mwenye maarifa na ilmu, basi huyo mgonjwa tu, siku zote anaumwa, hata kama akijifanya yeye huyo mgonjwa tu shekhe. Hii ni hatari. Kwa hiyo Allah tujalie kila la kheri. Kwa hiyo leo tumeanza kuitazama Nasiru, ambayo ndio hiyo itapita Nasirani, tutaipita kesho na nitakuandikieni kabisa, na Nasirun tutaiandika kabisa. Alafu kisha baada hapo tutakwenda Nusarun. Hapa ndo mtaona ladha sasa ya sarfa. Alafu Nusarun, ladha inazidi. Nasratun, ladha itazidi. Nasiratun, hii ni kama nasirun, sawa. Nasiratani ni kama nasiran, nasiratun ni kama nasirun, isipokuwa hawa ni wanawake, hawa ni wanaume. Tutakuja kuiona pia. Alafu nawasiru, hapo mtaona ladha ya sarfa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ili akija mtu anakurupukieni na maneno ya wanawavyoni kwa kunukunukuu tu, amesema al-Imamu Dhahabi kadha kadha kadha, amesema al-Imamu, amesema Ibn Taymiyyah kadha wa kadha, amesema Ibn al-Qayyim al-Jauzi kadha wa kadha, amesema fulani kadha wa kadha. Jamani, hiyo mjue sio ilmu, hiyo ni nukuu. Bali maneno ya hawa wanavyoni yanaweza kukusababisha wewe kwa njia zao ukapata nini? Ilmu biidhnillah. Kwa sababu wao mpaka wameweka mustalaha wao wakasema hivyo, walishapita katika njia za kiilmu wakakuwekea mustalaha huo. Sasa tunachotaka sisi upite katika njia ili tuone huo mustalaha wa huyo shekhe wako na unukuu umeuelewa kaukusudia nini, sio kusema sema tunakutafsiria neno kwa neno. Mzee wa sarfa, tuko sawa? Kuna mtu anasema sema anatafsiri neno kwa neno mustalaha wa mashekhe. Kwa nini? Kwa sababu tu shekhe amesema umirna bitibaa, tumeamrishwa kufanyaje? Kufata. Ndio kweli tafsiri yake ndio hiyo, kufata tu, tunafatafata tu, hatukuamrishwa hivyo. Amri ya kwanza inakuja kwa Bwana Mtume ni nini?
Soma.
Ni nini? Iqra, si ndio? Hiyo ndo amri ambayo tumefanyaje? Kufata. Sasa wapi Mwenyezi Mungu kasema ana tumewaamrisheni mfate? Hakuna, hakuna. In kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Angalia neno, ikiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni. Nyinyi tuishasoma hapa katika maani ya bina, yani ta'ul iftaala, mnajua kabisa yani kwamba ikiingia ta iftaala maana yake ni tadullu ala alijtihadi wal mubalagha. Kama ala alijtihadi wal mubalagha maana yake sio kufatafata. Kumbe tusome. Baada ya kusoma sasa kile tulichokisoma tukabaini usahihi wake ulikuwa mzuri, ndio tunafanyaje? Tunafata sasa, sio kusoma, sio kufatafata tu ili mradi kasema mtu fulani wa Saudia basi naona kurupuka. Haiko hivyo. Kasema mtu fulani wa Saudia, mashallah, kafanya jitihada kwa namna yake alivyofanya, ili mimi nifate na mimi nifanye jitihada zangu katika kile alichosema yeye. Katika ya Mungu na mtume hana shida hata kidogo, lakini ya mtu ye hana wahai, hashushii wahai kusema kwamba yeye ndio yeye tu. Hashushii wahai hata siku moja. Sasa kuna majitu yameshawafanya watu kama ni manabii wanashushiwa wahai. Wao kazi yao kukosoa watu wengine, wao ni watu wa kupatia tu. Sasa si mtume huyo, Maasumu tena kahifadhiwa, hana madhambi, hana makosa. Na wewe unakurupuka kwamba huyu ndio shehe mkubwa. Kwa nini? Kwa kusema tukala ibn fulani. Ushehe kama ndio unapatikana namna hiyo, hata watoto wangu pale nyumbani wote mashehe kwa mchezo huo. Na hakuna haja ya kusoma sasa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Mzee wa sarfa unanielewa? Haya mambo ndio yanakwenda hivyo. Kimuona mtu anakuambia qala Ibn al-Jawz, unamwambia tulia kwanza, hii qala yenyewe ni fi'lu gani? Hii ni fi'lu madhi. Naambia naam, madhi zimegawanyika katika makundi. Madhi gani? Atakwambia ni madhi inaitwa fi'lu al-ajwaf. Naambia naam, ajwaf imegawanyika katika makundi. Ajwaf gani? Unajua bwana mdogo, usilete habari za namna hiyo kwa sababu swarfa hizi wakati wa mtume hazikuwepo. Unajua, unamzaba kibao, unaondoka zako. Ambia acha mambo haya. Seni la ilaha illa Allah. Lakini ajwafu gani? Kwambia kuna ajwafu wawia na ajwafu ya ia. Ehe, sawa, lakini ajwafu wawia na ya ia, je, zipo katika babu gani katika milango ya safa? Unamwambia ikiwa ni ajwafu wawia inakuwa ala babi nasara, na ikiwa katika ajwafu ya ia inakuwa katika wazni wa daraba. Sawa, nasara yansuru, daraba yadribu, qala yaqulu, jaa yajiu. Naona majambo yanavyokwenda. Kwa hiyo unampa mkono, nasema Sheikh, safi sana, kwa sababu wewe sio mtu wa neno kwa neno, una maarifa ya kutosha. Acha tukae darasani, tutavuna elimu. Kaa chini, chukua ilmu, mambo yatakwenda vizuri. Mwisho niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, ya Rabbal Alamin. Ewe Allah, ikiwa haya tunayasoma Mola wetu na tupa thawabu, basi thawabu zetu Mola wetu tunakuomba zipeleke kwa wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Enyi ndugu zangu, mnajua ngamia ana maajabu makubwa, na siku zote dua ya ngamia haiendi bure, bali hujibiwa haraka na huleta mafanikio makubwa ya aina yake. Sasa jiandae kupata dua kubwa ya kafara ya ngamia na kumsoma ngamia kwa miujiza ya Qur'an. Ewe baba na mama, huyu na yule, tukutane katika dua kubwa ya ajabu, huku ukiandaliwa kula nyama ya mnyama mtakatifu, yaani ngamia. Hakika si ya kukosa. Wasiliana nasi kupitia katika namba hizi 0712316222. Ijue Qur'an, ijue tafsiri ya Qur'an, ichambue Qur'an, na pia sikiliza vipindi vya Sheikh Diwani kila siku.
Subhanallah.